Alexander TV for professional update.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Ismakani upande shabu pande chumo kisuko mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya Alexander TV Online nimekuletea bimdada fulani amazing, peace limepoa kama ambavyo unavyomuona, anajulikana kama Apendeki, au sio bana? Ya, na pia usisahau wale wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online, Alexander TV tunawataarifuni au tunawapa taarifa ya kwamba Director Zege alifanikiwa kuchukua chombo, au sio bana? I mean Director Zege alioa. Na kwa sasa Alexander TV wanawakaribisha watazamaji wote wa Alexander TV katika sherehe yake ambayo itafanyika Ijumaa Mosi, au sio bana, ya tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu hapa. Ndio itakuwa siku ya mke wa Director Zege kutoka nje. Kwa itapendeza zaidi sana kama siku hiyo hapo usikose, au sio? Ni moja kati ya sherehe ambayo imesimamiwa au inasimamiwa na TV kubwa sana ya hapa nyumbani. I mean inaizungumzia Alexander TV Online. Inakuaje?
Poa.
Misha vipi?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Harakati ziko vipi?
Kawaida.
Shosho.
Sure.
Apendeki kama pendeki.
Ndio mimi hapa.
Au pendeki wewe?
Napendeka.
Unapendeka.
Mm.
Ya, wengi waga wanasema jina la Apendeki ni watu ambao hawapendekagi kweli kweli, au sio? Labda hii iko vipi?
Mimi napendeka, hilo ni jina tu. Wewe mwenyewe ukiniangalia unaonekana kama napendeka.
Pisi fulani.
Na ndio.
Pisi limepoa. Ya, labda kwa wale ambao hawakufahamu, labda ni mtu ambaye unajishughulisha na nini hapa nyumbani?
Sinaga kazi.
Hauna kazi.
Mm.
Upo kama upo.
Nipo kama nipo tu mimi kama mimi tu hapa.
Ya. Labda moja kati ya vitu ambavyo huwa unatamani kuvifanya ni nini?
Hakuna kitu nachotamani kufanya tofauti na kusubiria tu njia ya kwenda Marekani. Hakuna kingine nachokitaka tu. Mm.
Labda kuna kitu ambacho labda unahitaji kufanya hapa camp, labda kushona, labda kazi tu mbalimbali ambazo zinahusiana na wanawake ili kumuingizia kipato cha pesa.
Hakuna.
Hakuna.
Mm.
Kwa nini sasa?
Sitaki tu.
Labda wengi watakuwa wanajiuliza kwa nini Apendeki ni mwanamke ambaye hahitaji sana kujihusisha kuhusiana na swala zima hizi shughuli mbalimbali tu, shughuli ndogo ndogo za kumuingizia pesa ili kuzidi kukizi mahitaji yake binafsi.
Yaani mimi sitakagi tu kufanya biashara au kufanya kazi ngumu ngumu sitakagi.
Hautakaji. Ni pisi fulani hivi ambayo umechili maomo.
Mm.
Au sio?
Ndiyo.
Ya, labda hivi ukiwa mara nyingi ukihitaji kupata pesa wewe unafanya nini?
Mimi pesa zinanifuata tu. Si kama gisi ulinifuata na ndio gisi pesa zinanifuataga.
Au sio?
Yeah.
Unajua pesa zinakuja kwa njia aina nyingi, au sio?
Mm.
Kuna aina labda ya mtu alijitolea Marekani akaamua tu kutumia pesa kama rafiki, na kuna ile nyingine zinakuja kwa mfumo mwingine.
Mimi na mme.
Wewe una mme.
Mm.
Mme yupo.
Mme yupo.
Anagharamia.
Ndo anahudumia kila kitu.
Mme yuko wapi?
Yupo.
Yupo wapi?
Yuko Marekani.
Yupo Marekani.
Yeah.
Apendeki una mme Marekani.
Ni
Hivi uliwahi kuolewa?
Ndio.
Uliwahi kuolewa?
Yeah.
Uliwahi kuolewa wapi?
Huko chini FD huko.
FD. Baada ya ikawaje sasa?
Tukaachana tu, yeye akaenda Marekani na mimi nikarudi nyumbani.
Ya, lakini kuwasiliana naye kama vipi?
Kama kaa.
Kama kawa. Kila siku nawasiliana naye.
Ndio.
Labda kwa majina anaitwa nani?
Anaitwa Valdi. Valdi.
Valdi.
Mm.
Kijana fulani amepoa.
Ndio.
Yupo Mambele. Au sio?
Ndio.
Kila siku anasomesha.
Kawaida.
Kawaida.
Ndio.
Ya, na pia kidogo tungetamani kuzungumzia kuhusiana na issue ambayo sasa hivi ipo katika mitandao ya kijamii. Inasemekana kwamba Bimdada Apendeki una ujauzito wa kwake Young Fisi. Labda taarifa hizo hapo ziko vipi?
Taarifa zipo lakini haina ukweli ndani yake. Mimi sina ujauzito wala nini.
Hauna ujauzito?
Sina.
Kuna kipindi fulani hivi tulifanikiwa kukuona peke yako ulizungumza na kusema kwamba una ujauzito, lakini why leo unatuambia kwamba una ujauzito?
Hiyo ilikuwa ni trick tu.
Ilikuwa ni trick.
Mm.
Hauna ujauzito.
Sina.
Kabisa kabisa.
Sina ujauzito na wala sijawahi kuwa na mahusiano na fisi.
Haujakuwa na mahusiano na Fisi.
Mm.
Labda zile taarifa ambazo zilikuwa zinasemekana mtaani ya kwamba wewe unatoka na Fisi, ili yani hizo taarifa ziko vipi?
Mimi sitoki na fisi wala mimi sio mke wa fisi wala mimi sihusishi kitu chochote na fisi, ila tu aliniomba nimfanyie hiyo kazi nikamfanyia, nikaenda hivyo.
Kwa ile pale sio kwamba eti labda Fisi alikupa ujauzito au una nini mahusiano.
Hakuna.
Bali ilikuwa ni nini?
Tuseme tu ilikuwa ni kiki, yani alikuwa anatafuta kiki.
Alikuwa anatafuta kiki. Lakini kiukweli Apendeki hauna ujauzito.
Mm. Sina.
Au sio?
Mm.
Labda unaweza kuambia nini mashabiki wale ambao labda wanazungumza kusema kwamba Apendeki ni msichana ambaye anatoka na Young Fisi kimahusiano?
Yaani mimi nilikuwa nasikia kama ni makelele tu ambayo wananiwekea. Mimi sina ujauzito na wala sina mahusiano na fisi.
Una mahusiano na Fisi.
Na
Na lau labda ikitokea mtu sasa hivi hapa anafika na kuambia kwamba Apendeki Fisi anakuhitaji, vipi tutarajie majibu gani ambayo unaweza ukatoa?
siwezi kuwa naye.
Hawezi kuwa na Fisi. Kweli kabisa. Wala hujawahi kufikiria kutoka na Fisi.
Wala. Kabisa yani.
Unaendaga kanisani kweli?
Mimi naendaga kanisani, tena naendaga kanisani sana. Mimi sijawahi kutoka na fisi na siwezi nikatamani nitoke na fisi hata siku moja.
Sana. Yeah. Labda Apendeki ni mwanamke ambaye huwa anatamani sana kutoka na wanaume wa aina gani? Wanaume ambao huwa kwa upande wako Apendeki ukiwaona unasema ah, hawa ndo wanaume ambao huwaga mimi natakaga kutoka nao kimahusiano. Wako vipi yani?
Wa kawaida tu, kwa sababu mimi sipendagi mwanaume msanii. Sipendagi dansa na sipendagi mcheza mpira. Sipendagi wanaume wa hivyo. Mimi napendaga tu mwanaume awe kawaida tu.
Yeah. Yeah, yani in short unataka kumaanisha kwamba au yani kabisa hauhitaji kuwa na mwanaume ambaye labda anajihusisha na mambo yote yale ya sanaa.
Ndio, sitaki.
Hautaki. Labda sababu kubwa ya wewe kutokutaka kuwa kimahusiano na mtu ambaye anajihusisha na swala zima au swala lolote lile la sanaa ni kwa nini?
Yaani mimi siwataki kwa sababu wanakuwa wanaume ambao hawajatulia.
Wanakuwa ni wanaume ambao hawajatulia. Wapo wapo.
Wapo wapo tu.
Au sio? Ya, labda una kipi ambacho unaweza kuambia wanawake wenzako ambao wanatoka na wanaume ambao ni watu ambao wapo kwenye sanaa?
Wenyewe wavumilie kwa sababu wanaume wao ndio hivyo. Kwa hiyo wasilete maneno sana. Kwa hiyo wavumilie, akiona mwanaume wake akienda hivi, anafuatia huko huko. Akiona mwanaume wake anaenda hivi na anafuatia huko huko. Kwa hiyo watulie.
Watulie.
Yeah.
Okay. Na tukirudi pale pale kwenye ile pointi yetu kuu, au sio, kuhusiana na Young Fisi. Taarifa kama nilivyokuambia mara ya kwanza ni kwamba zilizagaa sana kwamba una ujauzito wa Young Fisi na wewe mwenyewe ndio ulikiongea hicho kitu katika mitandao ya kijamii na ukawaambia watu kwamba una ujauzito wa Young Fisi. Lakini by the way umekuja kutuambia kwamba hauna ujauzito wa Young Fisi na zile zilikuwa ni kama kiki tu, au sio? Ya, labda tungetamani tujue labda kwa wale ambao walikuwa wanakuzunguka taarifa hivi jinsi zilivyozagaa kwamba una ujauzito wa Young Fisi, labda jamii ilikuchukuliaje?
Wachukulie kitu atakavyochukulia, mimi nipo kwa sababu silishi na mtu, sivalishi na mtu, namtegemea mamangu na babangu.
Kwa hiyo watu watakuchukuliaje?
Sijali.
Yeah. Labda katika kiki hiyo hapo Young Fisi alikulipa nini hasa ili umtimizie kiki yake?
Siri yangu.
Siri yako. Kwa nini usiweke public?
Nishakwambia ni siri yangu.
Mashabiki wa Alexander TV wanataka kushare na wewe siri, au sio bana? Wape tu kidogo siri ambayo inajificha, imejificha kati yako na Young Fisi.
Ni siri yangu. Ya Fisi tu ni rafiki yangu, aliniomba hicho kitu nikamfanyia. Kwa hiyo ikabidi iwe hivyo, na nataka nimwambie kitu, mke wa Fisi ajiheshimu. Ajishike nafasi yake. Yeah.
Ajishike. Mke wa Young Fisi ajishike.
Yeah. Ajishike nafasi yake, sijui anamuita nani huyo, sijui. Ajishike nafasi yake. Mimi sio size yake.
Sio size yake.
Yeah.
Why unasema mke wa Young Fisi sio size yako?
Yaani mimi sitaki tu maneno ambayo anasema mtandaoni, kwa sababu ni kitu ambacho nimemsaidia mume wake, kinawaingizia pesa yeye na mume wake. Unaona eh? So ile maneno ambayo anasema sijui mimi malaya nini na nini, mimi sio malaya. Na sitaki tena yale maneno aendelee kuyaongea. Akae na mume wake na mimi nishiki vyangu, na sina mahusiano yoyote na Fisi.
Ya, labda una kipi ambacho tunaweza kumwambia ni takwini mdau hapa?
Ya tulie tu na mume wake.
Atulie na mume wake. Hilo tu.
Ndio.
Hauna mbambamba.
Sina mbambamba.
No porojo nyingi.
Ndio.
Umepoa.
Kama kawa.
Umepoa mama. Eh?
Kama kawa.
Kama kawa.
Yeah.
Ya, basi labda neno lolote lile kwa Young Fisi kama anakufuatilia muda huu hapa.
Naambia tu apambane kwenye kazi yake, Mwenyezi Mungu atamsaidia.
Nikusaidie.
Yeah.
Ya, labda ikitokea kuna mtu anakuambia kwamba apendeki kuhusiana na hicho kitu ambacho ulikifanya cha kusema kwamba una ujauzito wa Young Fisi na wakati hauna nao. Labda inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ya kuchangia kutaka kuharibu ndoa ya Young Fisi na mengineyo, au sio? Labda una kipi ambacho unaweza kumwambia mtu huyo hapa?
Eti mimi niharibu ndoa? Mimi sio kuharibu ndoa ya mtu. Mimi siwezi kuharibu ndoa ya mtu na sijataka kuharibu ndoa ya mtu. Sema mume wake ndo alinitaka nifanye hivyo, na yeye mume wake akaenda kumuelewesha kila kitu, akamwambia ukweli. Kwa ndoa hivyo.
Ndio hivyo. No mbambamba.
Naomba mbamba.
Au sio? Basi ningetamani waambie neno lolote lile mashabiki zako ambao wanakufuatilia muda huu hapa.
Waendelee kunifuatilia tu, na nawaambia kama mimi sina mimba, ache kunisumbua.
Acha kusumbua. Apendeke kama apendeki.
Apendeke kama apendeki.
Au upendeki wewe?
Napendeka.
Au upendeki? Si ndio jina lako?
Napendeka.
Apendeki.
Napendeki kivuruge.
Kivuruge. Hiyo kivuruge na tena ilitokea wapi?
Yaani mimi muda wote wanavuruga. Yaani ukiniletea ubisho tunaenda huko huko.
Naenda huko huko. Hauna mbambamba.
Sina mbambamba.
Umepoa.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Ya, basi neno lolote lile la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia muda huu.
Waendelee kufuatilia.
Hawezi kufuatilia.
Na.
Okay. Ya, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online.
Ulikuwa nami naitwa Smakanu, pande shapo pande chumo kistuka mfupa una, na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya Alexander TV Online nilikuwa na bimdada fulani ambaye anajulikana kama Apendeki. Ni mmoja kati ya mabimdada ambao taarifa zilizagaa sana katika mitandao ya kijamii ya kwamba ni mwanamke ambaye ana ujauzito wa kwake Young Fisi, au sio bana? Lakini mwenyewe hapa amekanusha na kusema kwamba ana ujauzito wa Young Fisi, au sio bana? Na ana mume wake ambaye yuko kule nchini Marekani. Na pia usisahau ya kwamba Alexander TV tunakutaarifu au tunawatangazia mafansi wetu wote ya kwamba tunayo furaha ya director wangu, mimi namzungumzia director Zege, au sio bana? Ni mmoja kati ya madirector ambao wanafanya poa sana hapa hapa kwenye skrini za Alexander TV, kwenye hii TV yetu ya Alexander TV, au sio bana? Ni madirector ambao wanafanya poa na kwa sasa amechukua jiko, au sio bana? Na sherehe yake itakuwa Jumamosi ya siku hizi hapa, au sio bana? Ya wiki hii hapa, maana siku zinakaribia karibia, ya tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu hapa ndio itakuwa siku ya mke wake kutoka nje. Na Alexander TV tumeamua kuweka sherehe kwa ajili yake, kwa tunahitaji mwitikio wa mashabiki wa Alexander TV wanaotufuatilia muda huu kuwasili katika sherehe yake hiyo hapo, au sio bana? Kama ndo mara ya kwanza kutembelea Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi, au sio bana? Behind the camera nipo na International Boy, mimi ni director picha na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.